Umefunga harusi?
Ndio.
Have you wed?
Lini?
When?
2019 mwezi wa 7.
2000?
Na 19 mwezi wa 7.
Harusi ilikuwa shilingi ngapi?
Sikumbuki kwa sababu iliandaliwa na wazazi.
Eh?
Sikumbuki kwa sababu iliandaliwa na wazazi.
Kwa hiyo hujatoa hela ya harusi?
Nilipa mahari tu.
Ulilipa tu mahari. Wazazi wakapiga sherehe wenyewe. Kilichokuja kutokea ni nini?
What happened?
Tulitengana.
Hakuna kitu kinamuuma huyu mtoto kama hicho.
There is nothing that has that you'll never have peace no matter how much you give him.
Hajawahi kuwa na amani hata umpe shilingi ngapi. Na hata atokee mwanamke gani amwambie nakupenda, hawezi muamini.
No matter what woman comes and tell him that he loves him.
Ni kweli daddy.
Eh?
Ni kweli.
Hata akitokea yaani sasa hivi ukamwambia mimi nakupenda kweli kabisa na unampenda kweli, hawezi kukuamini.
When you tell him you love him truly, and you love him truly, he can never trust you.
Ni kweli.
Usilie basi.
Don't cry.
Please nyamaza kimya, tulia, tumalize. Kwa sababu ninavyoongea maskani ya Mungu ipo tayari kukutetea.
As I speak, the dwelling of Christ is ready to help you.
Amen.
Iko tayari kumtetea. Kwa nini?
Why?
Kila kitu anachokipata
Whatever that he gets
lazima akiishe tu. Kwa sababu hana matumaini yoyote ya maisha.
must be finished.
Unaweza kumkuta ana suti,
Because he has no life hope, you can find him with a suit looking for money.
anatafuta hela, lakini hana matumaini ya plani yoyote hapo
But he has no any plan,
Ni kweli.
alipo.
no rope wherever.
Ni kweli.
Muulize.
Ask him.
Wewe ukutana naye barabarani utamuona ni mtu wa maana.
You find him on the street available person he has no even the plan.
Na utamuona ni mtu mwenye maisha. Hana wala mpango hana. Nisikilize.
Listen.
Ulitegemea nitaongea na wewe hivi?
Sikutegemea.
Ukutegemea? Yes. Ndio mjue Mungu anawajua watu kuliko nyinyi mnavyojijua.
Know that God knows you more than.
Nisikilize.
Listen.
Unaona hii siku ya leo
Ndio.
See this day will never be wiped
haitawahi kufutika kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa sababu baada ya leo utamjua mtu halisi aliyewekwa kwa ajili yako,
out from your life. Because after today, you know the real person ordained
Amen.
na utaanza maisha yako kwa hali mpya na nguvu mpya,
for you. And you begin your life
Amen.
na mambo yako yataenda kirahisi sana,
and your things will move smoothly.
Amen.
kwa sababu mwanamke uliyemuoa kwa harusi hakuwa chaguo lako.
Because the woman you married was not your choice.
Amen, daddy.
Nyuma yake kulikuwa na msukumo
Behind it, there was a prayer.
wa familia. Kilichotokea hata sitaki niongee.
What happened, I don't want even to speak.
Nisikilize.
Listen.
Usihangaike kabisa.
Don't bother.
Wangapi wanataka kuishi katika uzima wa milele?
How many want to live in
Oh yes, my Father.
Ah?
everlasting life?
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Ukimwona mtu umekaa naye, umekula naye sahani, ah?
When you see a person, you seated next to you've eaten with them one plate,
Ukacheka naye, alafu ghafla aongei na wewe.
laughed with just suddenly does not speak to you.
No fight.
Usipigane.
Usijiumize bure.
Don't break your heart.
There is something against you.
Kuna kitu kinyume na wewe.
Mwambie jirani yako, maombi sio tiba.
Tell your neighbor, prayer
Maombi sio tiba.
Tiba ni moyo wako kuachiwa ulipo.
is not medication. Medication is your heart to be
Tiba ni moyo wako kuachika ulipo.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri. Hii ni siri uliobeba nafsini. Yaani jamaa baada ya kukutana na maajabu alimaliza kikao
This is the secret that you've carried in your heart. After having encountered with wonders, he winded up the meeting himself.
mwenyewe. Lakini leo ndio nataka nikuonyeshe tofauti
But today I want to show you the difference
ya unaowajua na mimi.
Amen, daddy. Amen.
of the one you know and me.
Sawa? Kwa sababu hichi kitu hukutaka kumwambia mtu,
Amen.
Because this thing you never wanted to tell it to
Kabisa.
ameamua kuifungia nafsini mwake, haitaka itoke.
anybody. He has decided to lock it in his heart.
Sasa leo imetokaje?
How has it come out?
Ha? Yaani unaniambia mimi moyo wangu kuna vitu nimeweka.
You're telling me my heart, there are things I have placed.
Kama moyo wako uko kwa Mungu wa kweli, nitakupata.
If your heart is on the true God, I'll get you.
Amen.
You must be raise your hand and say, Jesus,
Nyosha mkono wako hivi, sema Yesu, nisamehe.
Nisamehe.
forgive me.
Moyo wangu
My heart,
Moyo wangu
naurudisha madhabahuni mwako.
narudisha madhabahuni mwako.
I bring it back to your altar.
Maisha yangu
My life,
Maisha yangu niko
niko tayari ianze upya,
I am ready to
tayari ianze upya.
na mimi nishinde
begin afresh. Let me conquer
Na mimi nishinde.
na nitengeneze familia yenye nguvu duniani.
Na nitengeneze familia yenye nguvu
and make a powerful family.
Yesu nakushukuru.
duniani.
Father,
Asili isiyotaka maisha.
the origin that has no one life.
Kutoka leo iharibike.
From today be destroyed.
Bro, ushawahi kwenda Same?
Hapana, bado.
Bado. Kunywa hii. Mimi nimeshaenda Same na nimerudi.
Amen.
Glory to Jesus.